Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Namwona hapa Naimodu Evans anasema tueleze zaidi jinsi ya kusafisha utumbo, unatumia nini haswa? Hadija, nadhani swali hilo ni lako.
Naam. Kwa kama sisi as a Premier Team, whatever we, vile tunawashauri wagonjwa wetu wakikuja na wako na hiyo shida na wangependa kusafisha utumbo wao, tuko na chai maalum ya cleansing inaitwa detox tea ambayo inakusaidia kuondosha all the zile uchafu and ni kama sasa kichungi chako kimejaa uchafu, kama vile kichungi ambacho uko nacho jikoni, ukijaribu kuchuja chai na kijae uchafu over time, unabidi umwage hiyo majani ndio uweze kuchuja tena chai vizuri. Sasa hiyo chai ambayo tunakupea, unatengeneza maji tu yako ya kawaida ya kukunywa, utakuwa unakunywa kwa wiki, kisha inakusaidia kusafisha. So hiyo chai ndo inasaidia kila kitu. We mwenyewe unaweza endelea kula vile unavyokula, lakini ni muhimu baada ya kwamba ushajisafisha utumbo, ujaribu kutengeneza lishe yako, ukuwe sasa unaanza kula vizuri. Ndio.
Daktari, kuna mwingine anauliza kuhusiana na kuna jambo ambalo ulisema kuwa unaweza kuepuka kupitia upasuaji kwa njia gani?
Naam. Asante. Kwanza nimsaidie kujibu swali ulilomuuliza, alafu nijibu swali langu. Ukishakunywa hii chai kile na ushafanywa matibabu, ile kitu ambayo huwa inafanyika ni kufanya mwili upate ile parastasis, ile vile ndani ya matumbo, lazima matumbo huwa yanacheza ndio chakula isonge. Lakini wakati unaanza kupata constipation ni kwa sababu ile parastasis imekuwa slow down. So hii chai ni kama vile unaenda kufanya kwa nini, kwa plunger ya sink unavuta ndio utoe chai. So hivyo ukianza kunywa hii chai unaharisha kabisa. Hiyo ndio, hivyo ndivyo una cleanse tumbo. Unaweza kuzuia kupata shida ya kupasuliwa. Ukishapata mtoto lazima uanzishe active life. Kama kazi yako ni kuketi masaa 8 kama vile wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, mgongo wako utauma. Kwa nini? Kwa sababu vile tulivyoumbwa hatukuumbwa kuketi. Tuliumbwa kuwa ni watu wa tunasema hunters and gatherers, wa mama wanatembea. Ndio unaona ukiangalia shosho yako ama mama yako, wao walikuwa rahisi sana kujifungua kawaida. Lakini vile jinsi yetu sasa sisi ambao tuna kazi za ofisi tunaketi sana, kujifungua yetu inakuwa ngumu. Kwa nini? Ukikaa hivi siku nzima, hizi nyama zinashikana. Hii pelvis haina nafasi ya kufunguka hivi. So umepata mimba yako vizuri, kazi yako ni unaenda kuona daktari wako, mnaangalia tu scan. Lakini hamuangalii kama hii pelvis itafunguka. Unaona? Mnaangalia mtoto wako sawa, mtoto wako sawa, alafu daktari akipima anaona, ai, huyu mtoto hawezi zalika, hawezi, hizo pelvis hip zimekataa kufunguka. Kwa hivyo anakuambia ufanye nini? Ufanyie upasuaji. Lakini kabla ya kufika huko, ungeanzishwa na mazoezi. Uanze mazoezi ile unaita prenatal care. Yeah, unaanza hiyo, unafanyiwa mazoezi maalum na mtu ambaye amefunzwa kufanya prenatal care. Unaanza kufanya stretches, unafungua hips zako, unafungua miguu yako. Utapata wakati unafika wa kupewa mtoto, utapewa mtoto vizuri. Kwa nini? Juu mwili wetu huwa unatoa hormone ambayo inaitwa relaxing hormone. Hii relaxing hormone huwa inalegeza hizi ligaments. Kwa hivyo kama umeanza kufanya zoezi pole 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 kufungua miguu yako, wakati ule ukifika wa kupewa mtoto utaweza kuwa umefungua pelvis yako na kufungua vizuri. Lakini ukiketi tu ngoja mpaka wakati ya kupewa mtoto, uko kwenye shida.
Lakini kidogo mimi sikai masaa 8 kwa siku. Bernadette, ni mtoto mmoja tu ambaye ulijifungua kupitia kwa upasuaji ama kuna wale wengine ambao ulijifungua kwa njia ile ya kawaida?
Ni moja.
Ni mmoja peke yake. Ilileta matatizo baadaye?
Baadaye ndiye after one year nikaanza kuumwa na mgongo. Ndio nikaenda matibabu ya dawa, physio. Alafu after a few years tena nikaanza kuwa na sciatic nerve, sciatica. One leg ikawa paralyzed. Nikalazwa hospitali kwa miezi.
Alafu ndio after some time nikasikia juu ya Daktari Hamisi.
Naam, daktari, pia kuna hili swala la kama mtu hajajifungua kupitia kwa upasuaji lakini ana hayo matatizo ya mgongo, kuna jinsi yote ambayo inahusiana?
Naam. Inaweza kuhusiana. Mtoto akiwa mkubwa zaidi, mtoto akizaliwa akiwa tuseme mkubwa zaidi, zaidi ya njia ya mtoto, mama amekuwa kwenye ile labor kwa muda mrefu sana, mtoto kama amekwama pale kwenye njia ya mtoto, huwa ina cause strain katika hizi joint za hips, na ikikosa hiyo strain katika hizo joint za hips, saa zingine hata mtoto akishazaliwa mama huwa joint zile hazirudi. Kwa nini? Kwa sababu ukishajifungua unawekwa nyumbani, unapikiwa uji, hakuna kufanya kitu kingine, unaona? Kwa hivyo mwili hupate nafasi ya kunini? Ya kurudiana. Hiyo inaweza sababisha uanze kupata shida ya mgongo kwa sababu ile alignment ya pelvis imekuwa affected.
Lakini kuna wale wazee ambao wanasema ukishajifungua uhakikishe kuwa hukai hivi vile nilivyokaa, unajaribu unashinda umelala, inasaidia mwili kurudi.
La, hiyo huo si ushauri mzuri. Mtu akijifungua unafaa umove, unafaa utembee, kwa sababu kule kujifungua ni kama jambo likubwa sana huwa linafanyika kwenye mwili wa binadamu, na kuna changes nyingi sana zinafanyika mtu akishajifungua, na huwezi rudi vile ulikuwa ukiwa msichana ukishajifungua. Mambo mengi sana yanabadilika, na ukiweza kupea heshima hizo changes, unaanza kutafuta njia ya kufanya mwili wako urudi pamoja bila kuwa na madhara mengi. Utaangalia wagonjwa wengi kama wale wamefanyiwa C-section, wote wako na wengi wanakuwa na vitambi, na wengi wanaenda hata gym, wanafanya mazoezi kila aina, lakini hawawezi kupunguza hilo tumbo. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu umeharibu zile planes za motion. Naam.
Kwa hivyo wakienda wafanyiwe hiyo kuguswaguswa na kufinywa hilo tumbo litapotea.
Unajua si tumbo peke yake. Sasa kama amekaa siku nyingi, kama vile sasa Benedicta amekaa siku nyingi, utapata ile scar hautawahi sikia. Ile scar inakuwaga silent, haikuwagi na shida. Lakini unaweza pata unaanza kuwa na hizo shida ya gas. Shida ya gas ikizidi itakuwa constipation. Constipation ikizidi unapata diabetes. Diabetes ikizidi unapata sukari. No, pressure. Ukizidi kuendelea hivyo unakuta sasa watu wanaanza kupata vitu kama autoimmune diseases, kama ama hizo nerve pains ambazo ndio kuna disc herniation inapatikana kwa mgongo, lakini kwa nini hiyo disc herniation imepatikana? Ni kutokana na ile pressure inatoka kwa nini? Kwa ile tumbo yako.
Naam, asante sana Daktari Hamisi Kote, Hadija Hamisi na Bernadette Ngara ambao hii leo wametupambia sehemu yetu ya Suala Nyeti kuhusiana na maswala ya matibabu bila dawa au upasuaji. Kuna wengi ambao wanauliza wanaweza kukupata vipi? Kwa kifupi tu tukimalizia.
Tuko na clinic tatu. I mean, sorry, tuko na clinic nne. Tuko na clinic Nyeri, tuko na clinic Rongai, tuko na clinic Mombasa na tuko na clinic Nairobi. Piga namba ya simu 0713 030 397 ama watano. Yeah.
Sawa sawa, umesikia. Basi kama ungependa kuangalia matibabu haya ambayo hayahusi dawa au upasuaji, basi unaweza kumpigia simu Daktari Hamisi Kote kupitia ile nambari ambayo ameweza kukupatia. Kutoka kwangu sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Kwa niaba ya wote ambao walifanikisha kipindi hiki, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Usiku mwema. Ali Manzu anaingia hivi sasa na taarifa za KTN leo. Usiondoke.